Hello, hello everyone. Karibuni tena Linah's Yummy. Mapishi yetu leo kama unavyoona hapo ni matembele. Matembele ni mboga nzuri sana ya kulia na ugali. So karibuni niwaelekeze jinsi ya kupika matembele. Ni mboga nzuri sana, hakika ukila utaenjoy. Okay? Haya. Ingredients zangu nimetumia matembele mafungu 4, nimeyachambua vizuri, nimeosha. Na vitunguu nimetumia hapo vitatu, nimetumia nyanya kiasi. Okay? Hapo mafuta yamepata moto, ninaweka vitunguu vyangu jikoni na nitavikoroga na kuvichanganya vizuri mpaka zitakapokuwa golden brown, yani inakuwa imeiva brown kiasi kama unavyoona hapo. Then nitaweka kitunguu thomu vijiko viwili vya chakula. Kitunguu thomu kinaleta ladha kwenye chakula, taste nzuri, na pia ni kwa afya pia ni vizuri kupikia kitunguu thomu pia. So nikisha koroga hivyo vizuri, nikata vimebadilika rangi, vimekuwa golden brown, nitaweka kitunguu thomu changu kama unavyoona hapo naweka, ambapo nimesema vijiko viwili vya chakula. Then nitakoroga vizuri na kumix mpaka vitakapoiva. Kitunguu saumu hakikisha kinaiva, kinatakiwa kibadilike rangi kiwe cha golden brown na chenyewe, ili ujue kama kimeiva. Kikiwa kibichi, mboga yako itakuwa na harufu mbaya. So hakikisha kitunguu kinaiva. Hapo kama unavyoona ninaweka nyanya yangu. Nyanya yangu nimeweka kwenye freezer, so imeganda. Ni sawa na nyanya tatu au mbili kubwa. Okay, kwenye mafungu 4 ya matembele. Then nitaweka chumvi kiasi. Chumvi utaweka katika choice yako unavyopenda wewe. Mimi nimependelea kuweka chumvi kiasi na nitachanganya vizuri kwenye hiyo mchuzi wangu. Na nyanya yangu mimi huwaga nimesema kwamba imeshaiva, nilishaichemshaga na nikaifreeze kwenye freezer. Kwa hiyo hapo iko tayari, nitaenda kuweka matembele. Okay. Then matembele yangu kama unavyoona hapo nimeosha vizuri na naenda kuyaweka kwenye sufuria yangu ya mchuzi. Nitaweka matembele yangu yote vizuri kama unavyoona hapo. Sitachanganya kwanza mpaka niweke matembele yangu yote. Na mboga hii haitumii muda kuiva, yani ni dakika 10, 15 inakuwa tayari imeiva na ni tamu tamu sana ajabu. Ukiipika hii mboga utaenjoy kula na ugali. Ni mboga ya asili kabisa na ni tamu sana. Okay. Then hapo nitasubiri kidogo iive na mvuke kabla sijageuza upande wa pili. Kama unavyoona hapo imeanza kuiva na mvuke, ndio maana nimeanza kugeuza. Na ukiwa unashika chini unaweka maji kidogo ili isishike chini. Ukitaka pia uenjoy matembele haya baada ya kuyaosha, unaweza ukayaanika juani yawe makavu kabisa. Mimi sijayaanika, nimekosa muda wa kuyaanika, ndio maana matembele yangu yamekuwa na mchuzi mwingi kwa sababu nimeyaosha tu na kuyapika. So kama haupendi supu nyingi kwenye matembele, hakikisha ukishayaosha unayaanika juani kwa muda mrefu, yakikauka yanakuwa yakiiva hayana mchuzi. Yangu yamekuwa na mchuzi kwa sababu sikuyaanika kwenye jua, lakini pia haina shida, ni matamu sana hata akiwa na supu. Okay? Hapo yamekaribia kuiva kama unavyoona hapo. Na katika hatua ya mwisho yakiwa yanakaribia kuiva, unaweka ndimu au limao. Mimi nimeweka hizo limao mbili. Napenda matembele yangu yawe machachu, inakuwa matamu kwa kula na ugali. Hapo nimeweka limao mbili. Then nitachanganya vizuri ili limao langu liweze kukolea kwenye matembele yangu. Hakika matembele haya ni matamu jamani. Mjaribu recipe hii na mniambie kama mmeipenda. So kama unavyoona matembele yangu yako tayari kwa kuliwa na ugali. Mimi nimekula matembele haya na ugali. Kama unavyoona hapo, nachukua kiasi na kuonja. Ni matamu sana, mboga hii ni nzuri sana. So hiyo ndo final. Asanteni kwa kuangalia mapishi yangu. Kwa mapishi zaidi, please subscribe, share na your friends, like, comment ili kuniwezesha kuweza kuwa kwenye channel yangu. Na unapobonyeza hiyo kengele ambayo iko pembeni yako hapo, utakuwa ukipata notification ya video mpya kila ninapopost. So please don't forget to like, subscribe kwa wageni wangu wapya, na kwa wale ambao mmesha subscribe, thank you so much for your support and I love your support, okay? So asanteni kwa mapishi zaidi. Karibuni Linah's Kitchen, Linah's Yummy for life. Bye bye.